Ni ukombozi wa hali ya juu unaoendelea kubisha hodi kila kona, hasa katika jimbo la Same Mashariki katika kata ya Bwambo. Hebu tazama furaha walionayo watu hawa wa kata ya Bwambo. Furaha hii imejiri katika hafla ya uzinduzi wa jengo la huduma ya mama na mtoto iliyofanyika katika kata ya Bwambo, iliyozinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, ambapo jengo hilo limebarikiwa na Mhashamu Robert Kimaro, baba askofu wa jimbo la Katoliki la Same. Jengo hili linalotoa huduma ya mama na mtoto ni ukombozi kwa wananchi wa tarafa ya Mamba Vunta, hususan Wanabwambo, kwani mradi huu umeibuliwa kwa lengo la kuimarisha huduma ya afya ya mama na mtoto ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Kama tulivyosomewa katika taarifa kwa mradi wa jengo la mama na mtoto kituo cha afya Bwambo uliibuliwa kwa lengo la kuimarisha na kuboresha huduma ya afya hususan huduma ya mama na mtoto ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Jengo hili la mama na mtoto lina uwezo wa kuhudumia kina mama wa kata ya Bwambo na tarafa ya Mamba Vunta. Utekelezaji wa mradi huu unatokana na agizo la serikali lilotaka kila kituo cha afya kufuata mwongozo wa kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na jengo la mama na mtoto na la upasuaji kwa ajili ya kutoa huduma ya dharura kwa wajawazito walioshindwa kujifungua kawaida, Combined Maternity and Theatre Block, ambalo Mheshimiwa Baba Askofu mmetufanyia pamoja na Mama Rose, asante sana. Kwa kuzingatia umuhimu wa jengo hili toka kukamilika kwake na kuanza kutumika mwezi Machi 2023, wakina mama wetu zaidi ya 414 wamejifungulia hapa na kati yao 97 wamejifungua kwa upasuaji na hatimaye kuokoa maisha ya mama na mtoto, na hasa kwenye ukanda huu wa milimani ambapo ni kugumu sana kufikika. Na mimi matumaini yangu na nguvu za Mwenyezi Mungu kwamba watoto wote ambao wamezaliwa kwa upasuaji wapo na wanaendelea vizuri. Kwa kuzingatia umuhimu huo, kuwa na jengo hili lina chumba cha kulelea watoto njiti limekuwa msaada mkubwa sana kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa kabla ya muda wao, kwani watoto hao huwa wanafariki kwa haraka wakati wa kusafirishwa, yani rufaa, kutokana na kupoteza joto kwa haraka. Hivyo hatuna budi kuwashukuru viongozi wetu wote wa kanisa Katoliki Same na ile ya parokia ya Michael kule Marekani, kwani mmefanya utume uliotukuka kuokoa maisha ya mama na mtoto, ambayo ni azima kubwa ya serikali ya awamu ya sita. Ndio maana vituo vya upasuaji vya serikali vimeongezeka na pia tunaendelea kujenga kwenye maeneo yote ya tarafa. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, nitoe rai kwa wananchi wetu wa tarafa ya Mamba Vunta, muendelee kutumia huduma hii, kwani ni sehemu ya uimarishaji wa huduma ya afya kati ya kanisa na serikali. Pia nitoe rai kwa watumishi wetu wa afya na viongozi wote wa kanisa na serikali kuendelea kusimamia huduma ya afya ndani ya wilaya yetu na kulinda na kutunza mali zote zilizopo ndani ya jengo hili, kwa sababu fedha zilizotumika ni nyingi. Kwa hiyo hatuna budi kutunza mali ili ziendelee kuwasaidia kina mama na watoto na wananchi wengine kupata huduma ya afya kwenye jengo hili. Niwapongeze sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa letu, kwani mmeupiga mwingi sana kwa kujenga jengo hili linalovutia lenye vifaa vya kisasa. Hongereni sana Baba Askofu na Mama Rose mwenzetu kutoka kule Marekani.
Ambacho naweza kusema tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa neno lako la kututia moyo, la kuhamasisha hawa raia wa hapa vijiji vya Bwambo, Mamba na Vunta, ambayo ni maeneo ya hapa juu milimani ambayo ni si rahisi kuyafika kwa kweli, sio rahisi. Na yule mzee pale, mzee kama mimi, sisi watu wa enzi za Mwalimu, enzi za Mwalimu tulikuwepo, kwa hiyo tunafahamu maisha yalivyokuwa awali na jinsi awamu zote za uongozi kitaifa wa taifa letu la Tanzania zilivyokuja. Mimi nilikuwepo na nimeshuhudia kama wewe ulivyoshuhudia. Kwa hivi maendeleo yapo, maendeleo ni makubwa na hakuna ambaye anaweza akasema kinyume chake. Sasa pamoja na maendeleo, lakini kuna mapungufu mengi tu pia, yapo mengi tu, na hayo ndiyo wananchi wa hapa wanakuomba uwasaidie ili maisha yawe na afadhali, kuna urahisi kidogo. Kwa hivyo umeahidi mengi mheshimiwa, na umesema mahela mengi ambayo yametoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tunafurahi, maanake hela ni hela, lakini hela ikifanya kazi ile thamani ya hela inaonekana. Lakini basi kazi hii ambayo imefanyika na wasaidizi wangu hapa pamoja na Mama Rosi na mumewe pamoja na marafiki wa kule Minnesota, mimi nashukuru pia kwa niaba ya kanisa, na tutaendelea kushirikiana kwa miaka mingi, kwa sababu wewe Mama Rosi umeshakuwa ni mmoja wa wanabwambo. Kwa hivyo sisi tutaendelea kushirikiana.
Katika jengo hili kuna jengo la kusubiria wamama ambao wanatoka mbali kwa sababu ya mazingira au ugumu wa maisha, hawawezi kukaa nyumbani, wanakaa huko juu gorofani. Lakini pia kuna chumba cha kusubiria wakati uchungu ukianza, kuna vyumba vya kujifungua vyenye vitanda vitatu, kuna theater ya kujifungua kwa njia ya upasuaji, kuna chumba cha mama waliojifungua baada ya upasuaji na chumba cha wanaopumzika baada ya kujifungua kawaida. Lakini pia humo ndani kuna huduma nyingine ambazo zinaendana na shughuli nzima ya uzazi salama. Jengo hili limejengwa kwa gharama ya milioni 450 za Kimarekani, lakini pia vifaa ambavyo viko huko ndani hasa kwa ajili ya shughuli ya kujifungua yenyewe na kwa ajili ya kutunza watoto wachanga waliozaliwa, kuna vifaa vingine vinavyozidi milioni 180. Mafanikio yaliyopatikana kutokana na mradi huu katika kipindi cha majaribio kuanzia tarehe 1 Machi tuliamua kulitest kwamba liko na ubora kiasi gani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Machi hadi leo wananchi ya kata ya Bwambo na tarafa nzima ya Mamba Vunta na maeneo ya jirani wameanza kunufaika na mradi huu. Kwa kweli kumeshazaliwa tayari watoto 414 tangu Machi 1 mpaka leo, na tumeshafanya operation za C-section humu ndani 97. Ni asilimia 20 hivi ambayo inakubalika na WHO. Lakini kwa sababu sisi ni referral center inakuwa kubwa kidogo kuliko hali ya kawaida ambayo inakubalika. Lakini pia tumetoa chanjo kwa watoto wadogo wachanga zaidi ya 500, chanjo za msingi, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamezaliwa nje ya kituo hiki. Pia kituo hiki kimefanikiwa kuwa na daktari bingwa anayeongea hapa wa mambo ya uzazi salama na magonjwa ya kina mama, obstetric gynecology, ambaye kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa kwa sababu kila mama ambaye ana changamoto fulani halazimiki kwenda kwenye hospitali ya wilaya au kwenda mpaka huko KCMC. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo pia katika kuhimiza kutekeleza mpango wa Public Private Partnership tumeendelea kupokea watumishi wa serikali pamoja na vibali vya ajira mpya kwa ajili ya kituo hiki. Kwa jimbo letu la Same, Kanisa Katoliki jimbo la Same, hiki ndio kituo pekee ambacho kina huo mkataba ambacho pia kinapata msaada wa watumishi kutoka serikalini. Pia kanisa limeendelea kupokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wateule wote wa mkoa na wilaya wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Same, mkurugenzi mtendaji na timu nzima ya uendeshaji wa usimamizi wa huduma za afya katika wilaya yetu ya Same. Tunamshukuru sana kipekee hapa niseme Mhashamu Baba Askofu Robert Kimario, askofu wetu wa jimbo la Same, ambaye kwa kweli ndiye aliyekubali kwamba mapadri wake wawili madaktari Wakae huku kijijini. Nadhani angeweza kututuma mahali pengine. Jimbo hili ni kubwa na kazi ni nyingi. Tunamshukuru sana kwamba amekubali kwamba sisi tukae hapa tuendelee kuwahudumia wananchi, na wananchi wanafurahia huduma yetu hapa ya afya na shughuli nyingine za uenezaji wa Injili kadiri ya maagizo na maelekezo ya Kanisa Katoliki Jimbo la Same. Kwa namna pekee pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuwashukuru wafadhili, wadau wetu wa maendeleo wa huko Marekani, here represented by Mama Rosie, who have contributed 100% of the funds towards the establishment of this project, about 450 million Tanzanian shillings, plus the equipment 180 million is not nothing, and she's here to witness official inauguration. On behalf of everyone here present, we present our vote of thanks to you.
Maendeleo yote na mafanikio haya hutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashirika mbalimbali ya kidini ikiwemo Kanisa la Katoliki.
Kazi hizi zinafanyika ni kwa sababu serikali yetu ina ushirikiano mkubwa na inajali sana shughuli zinazofanywa na mashirika ya dini ikiwemo kanisa letu la Katoliki linafanya kazi nzuri, lakini pia sekta binafsi. Kwenye wilaya yetu ya Same kwa sasa tuna jumla ya vituo vya afya 9. Kati ya hivyo vituo 9, vituo 5 viko jimbo hili la Same Mashariki. Mama Samia oye! Lakini hii namba ya 9 inakamilishwa na hiki kituo chetu cha hapa Bwambo ambacho kinatoa huduma ya afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kushirikiana na viongozi wetu wa dini na mashirika ya dini, lakini na watu binafsi, na ndio maana tumeweza kupata faida hii ya kuwa na kituo chetu. Kwa mwaka wa fedha 22/23 Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuendeleza hivi vituo vilivyofikisha idadi ya vituo vya afya 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye jimbo hili la Same Mashariki tumekamilisha ujenzi wa kituo cha Mtii, tumekamilisha ujenzi wa kituo cha Miamba, lakini kwenye jimbo la Magharibi tumekamilisha ujenzi wa kituo cha Ruvu na kufanya vituo vitatu ambavyo vinakamilisha idadi ya vile vituo 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mgeni rasmi. Bado Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri kwenye sekta mbalimbali kwenye wilaya yetu, hususan jimbo hili. Haya ni matunda pia ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Same Mashariki, Anne Kilango Malecela. Mbunge wetu oye! Amekuwa akipigana sana wananchi wa jimbo hili waweze kupata huduma muhimu, ili waweze kuwa na ustawi mzuri, waweze kuzalisha, waishi kwa amani na utulivu.
Tuna furaha kubwa watu wa Bwambo kuwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Huku kama nilivyokuwa nasema Mheshimiwa Diwani, mgonjwa kutolewa huku kupelekwa hospitali ya wilaya Same, usipokuwa na shilingi 200,000 ni kwamba umeshashindwa kufika. Lakini bado wananchi hawa wanastahili kupata huduma, nao ni Watanzania, nao wamemchagua Mama Samia, nao wanaipenda CCM, nao wangefurahia ikiwezekana huduma za karibu zingekuwa karibu nao. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuja kwako huku, sisi wataalamu wa mambo tunasema ndo unazidi kuenea kwenye kiti chako. Ukiwaambia kwamba leo umekuja Same, amekuja na diwani wa Bwambo, amekuja amekusikiliza, unapata picha kwamba huyu mtu alitoka wapi kufika kule. Tukikaa kwenye mikutano mpaka saa 1 usiku, unaelewa kwamba mtu anayeenda Bwambo ana safari kiasi gani ya kurudi kule kwenye kata yake. Kwa hiyo hii ndio Same, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na maneno ambayo hayana ladha nzuri kama hatutawashukuru wenzetu wa Jimbo Katoliki Same kwa hiki walichokifanya. Kimsingi huu ulikuwa ni wajibu wa serikali, lakini kwa ushirikiano mzuri na hawa wadau wa maendeleo Kwa kutumia ule utaratibu mzuri wa serikali walioweka kwamba kumbe wadau wa maendeleo wanaweza wakasaidiana na serikali kufanya shughuli za maendeleo. Mpango huu wa private public partnership, ona sasa ambavyo unawasaidia watu wa Bwambo. Sasa watu wa Bwambo wanapata huduma za kisasa kama zile ambazo watu wakienda KCMC wanaweza kuzipata. Jambo la tatu, nisipopongeza juhudi anazozifanya Mama Kilango nitakuwa nakosea pia. Mama Kilango amefanya juhudi nyingi sana za kusababisha mpaka huku ndani pajulikane kwenye vikao vikubwa vya serikali vya maamuzi vya kupanga ule mgao wa keki ya serikali. Yaani ukisikia bungeni mama anavyozungumza ndio vilivyosababisha mpaka daraja moja tu ikatengwa milioni 200, ambao sisi tuliokuwa tumezoea huko nyuma mwaka 2015 kurudi hivi, milioni 200 ndio ilikuwa bajeti ya kata nzima au ya jimbo zima kwenye barabara. Lakini daraja moja tu limepewa milioni 200. Hii ni juhudi ya mwakilishi wetu ambaye tumemtuma bungeni. Jamani, watu wa Bwambo, mna mbunge mmoja na nusu anafanya kazi kweli ya kibunge.
Baba Askofu kwa kukubali kutujengea kituo cha afya hiki ametusaidia sana sisi wananchi wa kata ya Bwambo na tarafa ya Mamba Vunta kwa ujumla. Hiki kituo cha afya kinatusaidia sana sisi wananchi wa kata ya Bwambo. Na ombi letu mkuu wa mkoa, ikikupendeza na Baba Askofu, hebu kipandisheni hadhi iwe hospitali kwa sababu inatusaidia sana. Tunamshukuru Baba Askofu kwa sababu hawa wataalamu, hawa waganga, hawa mapadi wawili aliotupatia wanafanya kazi kubwa, ni wataalamu kweli. Sisi hatuna sababu tena ya kupata rufero ya kupelekwa sehemu nyingine, kwa sababu ujuzi wanao na vifaa vipo vya kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba Askofu. Sisi tulikuwa ukipata rufaa ya kwenda Same unalipa shilingi 200,000 ndipo ufike Same, lakini adhabu hiyo katupunguzia Baba Askofu kwa kutupatia watumishi hawa. Sisi tunampongeza sana. Lakini mwisho ni kupongeze wewe mkuu wa mkoa kwa kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa daraja la Hotolwe. Na kushukuru sana, umefika umeliona lile daraja limekuwa kwanza kiungo cha kata ya Bwambo na kata ya Mbinji. Ilikuwa ukitoka Mbinji lazima uzunguke, lakini daraja lile litakuwa limeinua sana uchumi wa kata ya Bwambo, na wagonjwa sasa kufika kwenye hiki kituo chetu cha afya itakuwa rahisi. Wengine wamepoteza maisha kwenye ile daraja. Kwa hiyo tunakuomba shukrani zetu za dhati uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais pekee aliyekubali kutupa pesa kata ya Bwambo kwa ajili ya ujenzi wa daraja lile.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Bwambo iliyoko jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo uzinduzi wa jengo hilo la huduma ya mama na mtoto ulikofanyika. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.